Hey, hadi ushafika?
Nishafika kwa wakati.
Mambo, uko aje?
Niko poa sana.
Uko poa? Umechelewa sana. Mbona umechelewa hivyo?
Nilikuwa napanga vitu za shule, hivi ndo nikachelewa.
Na si utafika shuleni late sana?
La hasha, nitafika kwa wakati.
Uko sure?
Naam.
Natarajia hivyo. Sasa basi nikusaidia kubeba tuelekee kwenye gari.
Sawa, asante, nashukuru.
Usinishike mkono nisianguke chini eti.
Sawa.
Sasa Amina, kusema kweli, ni kweli unaenda shuleni, lakini nakuomba kitu kimoja. Usije ukajisahau na usinisahau pia mimi.
Sitakusahau, Jackson. Yeah, ulisema utanisubiri nami pia nitakuwa wa heshima. Naam.
Naamini hivyo. Shuleni kuna shinikizo. Nakuomba kabisa kusema kweli, usiniangushe. Sasa unasikia Amina, tafadhali usiende kuniangusha huko hivyo.
Naam.
Mimi mambo na masherehe sherehe zenye unajaribu kujihusisha nazo, usiende kujihusisha huko na mambo ya masherehe sherehe tafadhali.
Mimi naye nakuahidi kwamba nitalinda penzi letu. Najitahidi tu kuwa mwaminifu kwako, Jackson. Sitakuacha kwa chochote kile. Naam.
Naamini hivyo. Tafadhali, tafadhali sana Amina. Kumbuka penye tumetoka na hapa kijijini umeniacha peke yangu, na huko utaenda kutana na vijana wa kila aina, vijana wenye wanatoka town. Hata kama mimi natoka kijijini, tafadhali usinisahau.
Nakuelewa.
Enda utie bidii kabisa, enda utie bidii venye itawezekana, tia bidii venye inawezekana. Tumeelewana?
Sawa kabisa.
Ya, wazazi wako wasikulipie karo ya shule bure na ukute kwamba uko unaenda kufanya mambo ambayo hayatakikani. Tumeelewana?
Najitahidi.
Nitakumiss, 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 lakini sina lingine lenye naweza fanya. Tafadhali usiniangushe. Hata nikiangalia magari kwa vile hata kama hayako yatakuja tu hivi punde. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Tumeelewana lakini? Nakupenda mimi.
Nao pia.
Miss boyfriend wangu we, hata sahii nimetoka tu class, nataka hata niende nikamwone. Na we boyfriend?
Hata niliacha mapenzi.
Ah, mapenzi gani? Hapa ni campus, hakuna hapa chati nini. Mapenzi lazima iendelee. Acha mimi niende nione wangu. Ah,
Sawa, wewe ishia.
acha mimi niishie, najiamini sana, acha mimi niende kwake.
Tutaonana kesho.
Haya, Okay.
Majaliwa. Kwa heri ya kuonana.
Haya, tuonane.
Hey, leo nao umesoma sana bwana. Kwani unasomea exam ama?
Niko tunakumbuka vile tuliambiwa wiki ya kwanza.
Hmm?
Chuo si
Orientation unakumbuka bado nakumbuka mambo na orientation.
Naam.
Mliambiwa kukula kitabu, kukula kitabu.
Naam, vile inafaa.
Si mbaya. So mi naitwa Brian. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Unaitwa Amina.
Naam, na niko katika mwaka wa kwanza.
Oh. Mwaka wa kwanza?
Naam.
Unafanya course gani hiyo?
Media.
Media.
Naam.
Oh, so we have the same interest. Like hadi mimi nafanya media. Mimi niko mwaka wa pili nafanya media.
Vyema.
So karibu campus. How is the life?
Nashukuru. Maisha kidogo.
Ni magumu ila tunang'ang'ana.
Maisha ni magumu.
Naam.
By the way, maisha ya campus ni ngumu, but pia sometimes maisha ya campus ni fiti sana. Inakuanga tamu, especially campus ukipatana na marafiki wazuri, inakuwa fiti sana. Like ukipatana na mabeshte, like kama mi ni a good friend. Eh.
Ah,
Ukipatana na mabeshte wazuri life inakuanga rahisi, but ukipatana na mabeshte ama ukikosa marafiki maisha inakuanga ngumu sana.
naelewa.
Lakini leo nayo umesoma walai. I love, napenda venye unajituma hivyo. So niko na naweza kuacha namba yangu, we can be friends ka uta mind.
Hivyo mi situmii simu kwa sasa.
Hautumii simu?
Naam.
Lakini hata kama hutumii simu basi naweza kuandikia namba yangu mahali, alafu nitakuja tu hizi sehemu basi nikupate.
Haina shida.
Mimi acha nikuandikia hapa namba yangu. Nadhani hiyo ndo namba yangu, unaweza ni save. Unaweza ni save Brian ama unaweza ongeza hapo emoji ya love.
Asante. Nashukuru.
Hapo.
Wakati mwema.
Pia na wewe. Alafu ningependa pia labda wakati mwingine ukaweze kunitembelea ama tujuane pia zaidi like.
Sina muda wa kutembea, mie nasoma. Nilikuja huku kusoma. Sitaki kuharibia.
Hata si kwa muda mrefu, unaweza nitembelea kama dakika 3 4, tukakaa chini, tukaketi chini, tukapiga story, tukajuana, tukatembea, juu wewe ni mwanafunzi wa especially kama uko first year hivyo, naweza kuambia maneno mbili tatu, tukasaidiana.
Tutazungumza baadaye. Wakati unaposonga.
Okay, bye, next time. Wakati mwema.
Kwa heri.
Okay.
Mbona unaonekana na wasiwasi? Ha? Nikiona hivi Brian yuko hapa, mbona unazungusha na Jackson?
Jackson.
Ha, wa nyumbani.
Ha, kijana wa kijiji. Brian anajua maisha. Ni mtu wa mjini, huku ni chuo. Kwanza wewe mwenyewe umesema Brian anakuletea lunch, anakusindikiza darasani. Huwezi mpata kama hivi.
Lakini moyo wangu hauko tayari. Nakumbuka ahadi niliyompa Jackson pale nyumbani kijijini. Siko tayari kumwacha.
Amina, maisha huendelea. Jackson pia anaweza kuoa. Pia unaweza endelea na Brian, kwani ataweza jua.
Na kama pia hutaki, si tupo.
Tuko.
Tuko.
Mm. Eh,
Sisi wengine hapa tuteseki kwa mapenzi.
kabisa.
Mpende Brian kabla hajakuchoka.
Nishazungumza ila moyo wangu hutaki, umekataa.
Ukikataa na bado maisha huendelea. Utapata tu Jackson na nyumbani ashaendelea kule. Atajuaje? Atajua kama una date na Brian? Hawezi jua.
Mimi nampenda Jackson, nampenda Jackson na moyo wangu wote.
Ah, mapenzi naye biashara kale. Hapa ni Kenya.
Na
Biashara hapa hakuna cha mapenzi. Mapenzi peleka huko Tanzania.
Brian anakupenda. Wacha na yule Jackson. Huyu kijana wa kijijini.
Shinikizo la rika. Siko tayari.
Maisha ya chuo ni fupi. Pia Brian mnaweza endana naye. Anakupenda sana. Swali ni moja tu. Whom do
Whom do you trust?
Mnipe wakati wa kufikiria. Kwa sasa sina lolote ninaweza sema.
Amina, karibu sana. Nimefurahi sana kunitembelea siku ya leo. Karibu.
Nashukuru, asante.
Labda nikuandalie kinywaji au kitafunio hivi.
La hasha, niko salama, niko sawa.
Really, uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Okay, asante. Amina, nimefurahi sana siku ya leo kunitembelea. Hii ina maana kubwa sana kwangu. Inamaanisha kuwa unaniaminia. Si watu wote ambao wanaaminiana. Like kuamua kunitembelea siku ya leo ni kitu ambayo imeonyesha Unaniamini na pia mimi nakuamini.
Sijawahi kufanya hivi, sitaki kuharibu maisha yangu, lakini mbona sijui mbona nakuamini sana.
Amina, usijali. Iwapo tu mioyo zetu zimeridhiana, kila kitu itakuwa sawa. Usijali kuhusu uaminifu. Na mimi niko hapa kukupenda, sitakuchezea, nitakulinda pia, nitakuchukua kama mpenzi wangu Amina. I promise to take care of you.
Nilimwahidi mtu nisingejiingiza kwa ndoa hivi kabla ya ndoa, ila nimechanganyikiwa.
Amina, hata usijaribu kujutia chochote katika hili. Umefanya uamuzi sahihi kunipenda mimi. Kwa maana mimi Brian naahidi sitokucheza kamwe. Nitakupenda na moyo wangu wote Amina. Amina, siwezi kulazimisha, uamuzi ni wako. Lakini nakuuliza tu, je, Amina, unanipenda?
Nakupenda pia.
Asante Amina.
Nimemvunjia Jackson ahadi. Sijui kama haya yalikuwa mapenzi au shinikizo la hisia. Do I trust?
Hey, niko na stori zile moto moto. Eh, nini mbaya? Mbona unakaa una mood, umehuzunika? Niambie.
Hamna, soma mwenyewe.
Ni ripoti ya nini? Kwani ulikuwa unaumwa au? Wai! Uko na mimba? Ha? Ama tebu nisome tena. Uko na mimba? Amina, utafanyaje? Mimba ni ya nani? Hey, mimba ni ya nani?
Brian.
Hey. Lakini usijali, tupo pamoja. Lakini huwezi zaa sasa hivi mapema, utaharibia masomo yako.
Mm.
Mm.
Sasa mie ndafanyaje?
Ah, mi kwa mawazo yangu tu nafikiria hiyo mimba usikae nayo. Mm.
Mm.
Jackson akijua utafanyaje? Atakuacha.
Lakini ni kiumbe.
Hata kama ni kiumbe itakuharibia masomo. Masomo ni muhimu, muhimu.
Kwa sasa ni vile nilimpatia Jackson ahadi kuwa sitafanya chochote kile kuua penzi letu.
Na kishaona hivi sasa atakuacha. Na Brian je, anajua kama uko na mimba?
Anajua.
Amesemaje? Atashughulikia ama?
Sijamzungumzia kuhusu hilo kwa sasa.
But kwa nafsi yangu maana hiyo mimba utoe.
Mm.
Eh. Hebu jaribu kumpigia. Mpigie.
Mpigie Brian.
Eh, mpigie, mpigie.
Mm. Saa ingine ni ngumu.
Nikujaribu.
Mm. Mpaka shike simu.
Eh.
Shika.
Amina ananipigia simu kuniambia vitu zake za kipuzi. Shit. Mademu hawajui kujilinda, hiyo ndio tatizo ya ujinga. Nilimwambia, I told her. Sitaki anibo.
Mbona hashiki simu? Mbona? Ha? Mbona hashiki simu? He, utafanyaje Amina? Ha? Ona simu bado inaendelea kulia na bado hashiki. Utafanyaje? Chukua tu advice yangu. Fanya nini? Sasa Brian najua ameachana na wewe kwa sababu ameshakupa mimba na ameshakutoroka. Kenye utafanya? Hmm? Chukua tu, acha kulia. Usilie. Usilie. Usilie.